Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Leo nataka tuangalie about identity. Identity. Identity, it is self-introduction of somebody. Self-introduction of somebody. When we talk about identity, it is that which defines you. It is the character that which defines you. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Identity, it enables someone for identification. For us to identify you, we need to know your identity. Praise God. Katika serikali yetu ya Kenya, ukifikisha miaka 18 ni lazima ukuwe na ID. ID ni identification card. The identification card inasaidiaga watu kujua wewe ni nani, kuyajua majina yako, kujua uko na miaka ngapi, ulizaliwa wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Umetoka in which county? That is what we call identity. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi, the life that we have been living, we just need to have the spiritual identity. Praise God. We need to have the spiritual identification. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ni lazima tuwe na identification kwa Kiswahili ni utambulizi.
Utambulisho.
Ni lazima tupate kukuelewa kwa njia ambayo inayofaa. Most people, they lost their identity. Yes, 1 2 1 2 1 2. Tumesema identity, it is self-introduction of somebody. Self-introduction. The right introduction. The way we can introduce you as a person. Praise God. Watu wengi shetani amewanyima, amewaibia ile their identity. Shetani amewaondolea ule utambulizi, the definition, the introduction of their lives. Praise God. And that is why it is not a word unakutana na watu. Hallelujah.
One.
Two, one, two.
Iko sawa.
One, two, one, two.
Utaongezea kidogo.
Ndio maana unaweza ukakutana na mtu alikuwa mzuri sana alipokuwa mchanga, but the more ana grow, the more anaenda akipoteza identity. Praise God. Unapata jamaa tukiwa shule, identity yenye alikuwa anajipeana kwa kuelewa masomo ilikuwa mzuri sana, but on the way aka lost that identity. Praise God. Because hata kama watu hawakuambii, watu wanakutambua kwa vile ambavyo unavyo ku-identify. Na wewe ndio unapeana that identity. Praise God. In the book of Daniel chapter 1 verse 3, when Waisraeli walipelekwa in the land of Babylon, kuna kitu the king alisema. The book, maandiko inasema, then the king ordered Ashpenaz, his chief of staff, to bring to the palace some of the young men of Judah's royal family and other noble families who had been brought to Babylon as captives. Hawa vijana walikuwa wametekwa nyara na kupelekwa Babylon. Lakini kuna kitu mfalme anatafuta hapa. Young men, so ni watu ambao wako na energy, watu ambao wanaweza kuwa well trained. And that is why the devil ametarget the young men ambao wanaweza kuwa trained, watu ambao wako na energy ya kufunzwa mambo ambayo wale ambao ni wazee hawawezi wakafunzwa. King hapa akasema, I just want the young people from the royal family. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Who had been brought, wale ambao walikuwa mojawapo wale ambao walitekwa nyara kutoka Israel wakapelekwa Babylon. The king ordered Ashpenaz, his chief of staff, to bring to the palace some of the young men of the Judah's royal family and other noble families who had been brought to Babylon as captives. Verse 4. Select only strong. Praise God. Hapa watu wametekwa nyara, wameondolewa katika nchi yao, wakapelekwa katika nchi ya kigeni. Lakini mfalme mwenye alikuwa amewateka nyara, kuna watu wanatafuta miongoni mwao na anawatafuta by their identity. Kuna kitu shetani anaangalia ndani yako, na ndio shetani ainuka kupigana na wewe, ndio shetani ainuka kukuzuilia ama kukufinyilia, ndio usifanyike kile Mungu amekusudia ukaweze kuwa. Praise God. Now imagine king anasema select on the strong, not weak. Shetani hataki watu ambao ni weak.
Praise God.
Amen.
Shetani hatatumia kamgonjwa. Shetani hatatumia mwenye hana destiny. Shetani hatatumia mtu mwenye hana nyota. Praise God. Shetani anataka mtu mwenye ako strong ndio akutumie kufanya uovu. Na yeye Mungu anataka wewe uliye strong ndio utumike, ndio akutumie katika huduma hii. Praise God. Now King hapa anasema select only the strong, the healthy. Mtu urite wega, mundu hana chairman. Ndona chairman yakirite wega. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. And good looking young men. Sio mtu mwenye ameboeka, sio kuhoreka man. Praise God. Ni jamaa ukimwangalia ako handsome. Praise God. Ni jamaa ukimwangalia, he has a good looking, anavutia kwa kuangaliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God. Because hizo ndizo identity ambazo tuko nazo. Mwathani agocwo. Praise God. Si hata wewe ukiwa kijana ukienda kutafuta msichana, si lazima uangalie maumbile, uone ya vile yako. Si hata wasichana wanakuangalia unakaaje. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. The reason as why tunataka kununua manguo ambayo inatutoa vizuri, kwa sababu tunajua watu wanatuangalia. Na watu andũ mateagĩra arĩa angĩ maũthĩ, no ũmenyerwo tu tũhũ nĩ ũrĩa wĩhumbĩte. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. The reason as why tunataka kinyozi, unakatwa nywele na unapigwa cut.
Amen.
Na ndevu zinakatwa hapa zinakuja kama roundabout because lazima utengeneze your looking. Praise God.
Amen.
Na sio hivyo tu, hii mambo ya kuonekana, hata mambo ambayo imefichika ndani yako. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho kina udhamana mwingi sana, na hicho ndicho shetani anataka kutumia. That is why shetani anakuinulia vita, kwa sababu ndani yako kuna ule udhamana. You are very strong spiritually. Kwa akili you are very intelligent. Kuna mtu akili zake akikupea my ideas, ni lazima utafaulu. Praise God. Kwa sababu yule jamaa ako strong, yule jamaa ako healthy, yule jamaa ni good looking. Praise God. He said, make sure they are well versed in every branch of learning. Kisha bado wachukue uwapeleke mahali ambapo watasukumiwa masomo ndio wapate kuelewa ile mafunzo ya Kibabiloni, wewe wafunze. Praise God. Wanafanyiwa haya yote because mfalme anataka kuwatumia. Na sio hivyo tu, are gifted with knowledge. People who are gifted with knowledge and good judgment and are suited to serve. They were suited to serve in the royal palace. Train these young men in the language and literature of Babylon. Hawa watu walikuwa wakuwe trained in the language of Babylonian and the literature. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na uangalie jamaa, watu wakienda kutupa mbao wanatupanga wakiwa young. Praise God. Hapo ndipo shetani sasa anaenda kuwashika na wakamata, anawawekea ile mitego na wanasa. Hallelujah. Because as young as you are, you lost your identity. Vile miaka inasonga ndio unaenda ukilose value. But as young as you are, you have value. Praise God. Hallelujah. If you can, ukituwekea maandiko in the book of First Chronicles chapter 4 verse 9. First Chronicles. Hallelujah. First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. First Chronicles. So ni vizuri tuelewe ya kuwa Mungu ako na haja na sisi. Na Mungu anataka tukaweze kumtumikia. Na hata kama tunasema Mungu ako na haja na sisi, pia shetani ako na haja na sisi. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. That is why uangalie ulipokuwa young. Sasa baba na preach. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati uko young, pale ndipo unafunzwa mambo ambayo itakusaidia kufanyika kile unahitajika kuwa wakati utagrow, utazeeka. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why mzazi wote akizaa mtoto, mwanzo anampelekanga shule ndio aende afunzwe, akuwe equipped, aonyeshe mambo ambayo atakayoyatumia wakati atakapozeeka. Nasi tukiwa young ni vizuri tujielewe ya kuwa shetani ako na haja na our identity.
Shetani ako na haja na pia Mungu ako na haja nasi. Wewe ndio utachagua utaenda upande gani. Utajipenda kwa Mungu ndio ukue trained kwa Mungu, ufanyike kile Mungu anatamani ukue, hata ama utajipenda kwa shetani ndio shetani akutumia vile anataka. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tuongee ukweli, itakuwa vigumu kamnyonge kaida kukupiga ngeta na hapa. Ule jamaa anakupigaga ngeta kwanza anakuinulia hapa, tumiguu tunafanya hivi. Na unasikia huyu jamaa akiniwekelea ngumi moja mimi niende. Praise God. Because anatumika kwa ile njia because ako strong. Wale watu ambao wanapenda kupigana na wanapenda vita na huku nje na wanatumiwa na shetani kupigana zile vita, ni mtu mwenye ako strong, lakini mtu mwenye ako weak inakuwa vigumu sana aende upate ni mchokozi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie mtu mmoja alikuwa anaitwa Jabez. And Jabez alikuwa very strong. Ukisoma andiko inasema there was a man named Jabez who was more honorable than any of his brothers. He was more honorable. To be honorable ni kusema alikuwa anaheshimika sana kuliko ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu identity yake ilikuwa inamqualify to be respected, to be honored. Hallelujah. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. Lakini kuna shida ilitendeka. Wakati mamake alikuwa na mzao, alisikia uchungu sana kimzao, na kwa hivyo akamwita jina Jabez, na jina Jabez inamaanisha uchungu. Praise God. Now the honorable man, the most respected man, akakuwa uchungu, akawa anaishi maisha yenye ni uchungu. Hakuna kitu anajaribu kukifanya kinafaulu. Akijaribu kufanya hili ni machungu tupu. Akijaribu kusimama afanye jambo fulani, yani the pain inamwandama. Akifungua biashara ni pain, akiingia kwenye ndoa ni pain, akijaribu kusimama ni pain. Because wakati alikuwa anazaliwa, kwa ajili ya mamake kusikia uchungu, alimuita jina Jabez. Praise God. So the name Jabez, kila mtu anakuwa identified kwa jina lake. Praise God. Wenye tuko na ID ni jina yako iko kwa kitambulisho. Just imagine kitambulisho ama identification ya Jabez alikuwa anaitwa Pain. Na ni mama yake alimuita lile jina Pain. Praise God. Just imagine now he was living a painful life. He was not living a favorable life. Na maandiko verse 10 inasema he was the one who prayed to God of Israel. Alipofinyiliwa na hii na haya machungu, alipofinyiliwa na hii shida, alienda mbele za Mungu kuomba, because alijiangalia akaona, this is not my identity, this is not my life. I used to be honorable, I was meant to be great, nilikuwa nyota yangu ing'ae, lakini yale maisha ambayo ninayoyapitia ni maisha yenye machungu. Akaenda mbele za Mungu kuomba ili Mungu amuondolee yale machungu, na maandiko inasema, oh that you would bless me. Akasema, oi Ngai na likoro wa ndathima. Bwana Yesu apewe sifa. Because blessings it is opposite of curses. Alikuwa na maisha, alikuwa anakaa life ya curses. Alikuwa anakaa maisha yenye ni machungu. Identity yake ilikuwa inamwelekeza kwa laana. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwomba Mungu akamwambia, mimi nimeteseka ya kutosha, mimi nimepitia machungu, mimi nimeona aibu, mimi nimepitia yale ambayo sio hayakuwa matamanio ya moyo wangu. And now my God, na alikoro wa tathima, oh Lord, that you would bless me. Bwana Yesu apewe sifa. And expand my territory, because he had nowhere to live. Now he was telling God, expand my territory. Please be with me in all that I do. Uwe nami kwa yale yote ambayo nitakayo nikiyafanya. Nikiingia kwenye ndoa uwe nami, nikiingia kufanya biashara uwe nami, nikikaa haya maisha ambayo ninayoyaishi, Mungu wangu uwe nami. Na hilo ndilo lilikuwa ombi la Jabez. And keep me from all trouble and pain. Kisha hii jina nilipewa inaitwa Jabez. Ninakuomba unitenganishe nayo. Keep me away from trouble and pain. And God granted him his request. Na Mungu akampa kile ambacho alikuwa anaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sometimes it is good you understand who you are. Now you compare yourself with what you are going through. No, kile ambacho unachokitamani from the depth of your heart and the life that you have been living and the troubles and the pain that you have been undergoing. Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa. Because wengine wetu tuko na maono makubwa sana, tuko na mambo mengi ambayo tunayoyatamani, lakini yale ambayo tunayoyapitia ni machungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Jabez alienda mbele za Mungu akamwambia, oh, that you would bless me and expand my territory. Please keep me in all that I do. And please be with me in all that I do. And keep me from all the trouble and pain that I'm undergoing. Na maandiko inasema naye Mungu akamsikia na akamjibu kama vile ambavyo alikuwa ameomba. Akamrejeshea, akampa the correct identification. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Mengi ambayo tunayoyapitia inatufanya tusifurahie haya maisha. Watu wenye unasikia wako na depression, wenye unasikia wanakunywa dawa juu wakufe, wenye unasikia wanajipiga wanajitia kitanzi, sio kupenda kwao. It is because the identification ambayo wako nayo imejaa machungu, imejaa trouble. Praise God. Lakini kunaye Mungu ambaye anabadilisha hali na mienendo ya watu wake. Kuna Mungu ambaye anayejibu maombi. Utakapomuomba, utakapomlilia, yeye atakusikia na atakubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ako na haja na wewe, kwa sababu katika ujana wako, katika nguvu zako, katika the good looking you have, Mungu anataka kukutrain ndio akutumie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mzungu alisema, you cannot train an old dog a new trick. Praise God. Because wakati kambwa kakiwa kadogo ndio unaweza ukaka train the tricks. Praise God. Hata kimtoto ukikosa kupeleka mtoto shule angali mchanga, akizeeka useme sasa kuna HR ruka, sasa tumrudishe shule, itakuwa vigumu sana. Praise God. And that is why sisi mwanzo tulichukuliwa tukapelekwa shule, hata kama tulikuwa tunakataa kwenda, hata kama hatukuwa tunapendelea kwenda shuleni. Praise God. Lakini wazazi wetu walikuwa na ufunuo huu ya kuwa ni lazima tukue well trained as young as we were, ndio Mungu atutumie. Na sisi tukiwa hapa kanisani as young as we are, ni lazima tukue well trained, we understand our identity, ndio tusimame we serve God the way we are supposed to serve him. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ukisoma in the book of First John chapter 5 verse 14, tunasema, and God answered the prayer of Jabez. First John chapter 5 verse 14. As we are confident that he hears us whenever we ask for anything that pleases him. Yaani lazima tuwe na ujasiri ya kuwa kama vile Jabez alivyoenda mbele za Mungu na kumwambia, niondolee haya machungu, niondolee this pain. My name, it gives me identity of being painful, of living a life of pain, eh? Of having a painful life. Praise God. Na Jabez akaomba akamwambia Mungu, bless me, niweke mbali na shida na matatizo, niondolee machungu. Na Mungu akasikia maombi yake. Hivyo ndivyo Mungu ako na haja kuyasikia maombi yetu. And that is why NIV inasema this is the confidence we have in approaching God. Yaani ujasiri ambao tuko nao tunapoenda mbele za Bwana ni huu, that if we ask anything according to his will, he hears us. Tutakachoomba chochote kulingana na mapenzi yake, yeye aliye juu mbinguni atatujibu. Praise God. Imagine mapenzi ya Mungu usikae bila kazi. Ni mapenzi ya Mungu sisi kudrive our own cars. Ni mapenzi ya Mungu kujenga makwetu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo ile mapenzi ya Mungu, Mungu tuko na confidence kwenda kuipeleka mbele za Mungu because we know tukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu atakubali kutujibu. Praise God. We must fight for our identity. Ile identity tumelose, ni lazima we fight for it. Ile value tumelose, we must claim it back. Yale maisha ambayo tulikuwa tunatamani kuyaishi wakati tulikuwa wachanga na wakati tulikuwa tukigrow, we must claim them back. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulikuwa unataka kuwa pilot, it is not too late. You can be that pilot. Mwenye alikuwa anataka kuwa engineer, it is not too late. Fight for your identity. Claim yourself back. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia Jabez aliomba a very desperate prayer. Oh God. Hebu weka tena hiyo ya Jabez, Second Chronicles. Second Chronicles. Guza hapo kwa history.
No, not second but First Chronicles. Hiyo verse 10. Jabez aliomba hili ombi akiwa very desperate because of pain. He was one who prayed to the God of Israel. Oh, that you would bless me. Oh, that you may bless me. And expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain. And God granted him request. We get now Matthew 11 verse 12. Hapa Jabez aliomba lile ombi akiwa very desperate. Alikuwa anatamani, mimi Mungu niondolee huu uchungu, niondolee haya mashida, niondolee haya matatizo, nibadilishie maisha yangu. Praise God. Na mimi ni lazima uone yale ambayo unayoyapitia. Mbona ulipoteza your identity, ulipoteza your value. Kile ambacho ulikuwa unatamani ukuwe katika haya maisha haujakipata. Now go before the Lord in a desperate manner and tell God, hear my cry. Tell God, let me approach your throne with confidence because I know if I pray according to your will, you are going to answer me. Matthew 11 verse 12. And from the time the John baptized began preaching, weka nini NIV? Weka NIV. NIV. Haya, and from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence. From the time of John the Baptist till now, the kingdom of heaven has been subjected to violence. Kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'aniwa, ni wa kupiganiwa. Baraka ambazo tunazozihitaji mbele za Mungu ni kupigania, tutazipigania. Bwana Yesu apewe sifa. And violent people have it raiding it. Hebu weka KJV. KJV, raiding it. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violence, and the violent take it by force. Kile ambacho unachokihitaji hutakipokea bure. The identity yenye unafaa kuwa nayo, the value, the good deposit ambayo unafaa kuclaim ama kutetea, hutaipokea tu bure, ni lazima utaipigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. And that is what tunasema Jabez aliomba in a very desperate manner, na akamwambia Mungu, yasikie maombi yangu, yajibu maombi yangu. Mungu, ninakuhitaji ili ukaweze kuwa pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Matthew 11 verse 28 to 30. Matthew 11 28 to 30. Ni lazima tukatae kuwa comfortable. Ni lazima ukatae kutulia mahali shetani anakufinyilia. Ni lazima ukatae kufinyiliwa na hiyo hali ambayo imekufinyilia. Mahali umekamatwa na shetani amekataa kukuachilia. Ni lazima ukatae. Praise God. Come unto me all ye that labor and are heavy laden, I'll give you rest. Yaani maandiko, weka Kiswahili. Weka neno. Weka Kiswahili. Come unto me. Huyu ni Mungu anawaita, kujeni kwangu nyinyi ambao mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani mizigo ya madeni inayokulemea, mizigo ya aibu, mizigo ya kulost your identity, mizigo ya aibu, mizigo ya shame, mizigo ya kuishi the life ambayo hujatamani kuishi. Nyinyi ambao mnaolemewa, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu weka kwa Kikuyu, kwa Kikuyu tusome. Hata kwa Kikamba utaweka. Hata kwa Kikamba utaweka tusikie. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ. Ta Gĩkũyũ kĩngĩ kiuga na mũtitikanĩtie. Aha. KIK, KIK, KIK. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Mĩrigo ya mathirĩ, mĩrigo ya mathĩna, mĩrigo ya aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu anasema kujeni na nitawapumzisha nyinyi ambao mli lost your identity. Praise God. I'm going to recover your identity. Hallelujah. Praise God. Think about mtu kama Saul, Paul mwenye ameandika letters. Alikuwa Saul and he was persecuting the church. Alikuwa anatumika na shetani kufanya kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Lakini Mungu akamtokea, akambadilisha with the energy, with the knowledge, with the wisdom, akamtumia to preach the good news. Praise God. Na kwa mitume wote Paul ndiye aliandika ama ndiye alituma barua ambazo ni nyingi sana.
Amen.
Ndiye alifanya kwanza, yeye anajitolea ushuhuda na anasema mimi ndio nilijitahidi nikafanya kazi ngumu sana kuliko wale wengine wote. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walikuwa na identity fulani ambazo ni lazima wakabadilishwa. Mtu kama Abraham. Abraham before aitwe Abraham alikuwa just a barren, alikuwa barren, alikuwa mtu mwenye hana watoto na alikuwa mzee ambaye alikuwa anakaa kwa ahadi, akamwomba Mungu ampe mtoto na Mungu akakubali atampea mtoto, lakini alicarry that identity mpaka wakati Mungu alimbadilisha akamuita Abraham. Abraham was just a barren person, lakini wakati aliitwa Abraham akaitwa baba wa taifa. Praise God. Tuliongea about mtu kama Jacob. Jacob inamaanisha he was a grabber, he was a deceiver. Alikuwa mtu mwenye alikuwa na substitute, alikuwa anatoka kutoa wengine ndio aingie mahali wapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati alibadilishwa na Mungu akaitwa Israel, akaitwa a God's general, a strong nation. Praise God.
Amen.
Wakati mwingine tunajidharau kwa zile hali ambazo tunazozipitia. But if only we can change our God can change our identity, we can become great people. Praise God.
Amen.
Wengine tunataabika kwa ile kazi kidogo tunafanya, lakini milango ambayo Mungu anafaa kuifungua ikifunguka, mpaka tutakuwa tunasalimiwa na heshima. Praise God.
Amen.
Mtu akiwa na kagari anaheshimia, huwa anasalimiwa kwa heshima. Hata ukienda kupark kwa supermarket, ni lazima soja atakupigia salute. Lakini enda hapo vumbi imekufika magoti. Mpaka ukiingia kwa supermarket unafuatwa because unakaa suspicious. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini kuna wakati Mungu ana change that identity. Kuna wakati tulikuwa tunararukiwa na maguo. Kuna wakati tulikuwa tunarukiwa na maguo, hakuna yeyote angeweza kutuheshimu. Praise God. Kuna hali tunaweza tukakaa, yani vile unakaa mtu wa kuogopwa tu, lakini wakati Mungu atachange your identity, kila mtu atapata kukuheshimu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Are you what God knows you? Kuna vile Mungu anatujua, kuna vile Mungu anakuita, kuna kile Mungu alikuumba ufanyike. Uko kile Mungu alikusudia uwe. Praise God.
Amen.
Hayo ũrĩa Ngai eriragĩria na agwĩtaga na ũplanagĩra we nĩguo rĩ. Praise God.
Amen.
We are going to fight back for our identity. Ile value, ile good deposit, yale maisha ambayo tumeyapoteza, ni lazima we claim them back. Praise God. Si unapataga mtu akinyamaza tu hivi, ile maono ako nayo, yani zile maidea ako nazo zikikuwa implemented, life ya yule mtu imebadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unapata shetani is very tricky kuiba maisha ya watu because his work. John 10:10. John 10:10. John 10:10. John 10:10. Maandiko inasema hivi. The work of the devil it is to steal. Mũici okaga nĩgetha aiye, orage na aha. Reka Kiswahili ama Kizungu. Mũici okaga nĩgetha aiye, orage, aha. A thief is only there to steal, to kill and to destroy. That is the mission of the devil. To steal your life, to steal your identity, to kill your identity and to destroy your life. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwangu mimi nasikiaga uchungu mwingi sana nikitembea na huku, ukipatana na watu ambao wamefungwa na ulevi, ukikutana na watu ambao wametupa, ambao wanakaa wale wenda wazimu na huku, ukipatana na mtu amevuta bangi anaenda akijiongea, akijiongelesha. Praise God.
Amen.
Yaani ukimwangalia unaona hapa shetani ako in mission. Amesteal the destiny of this person. Amekill his destiny. Amedestroy maisha ya huyu jamaa. Praise God.
Amen.
Na inahitajika mtu mwenye atasimama na anaseme, I need back my identity. I claim back the way God knows me, what God introduces me. Praise God. Some of us, we are meant to be great people. Wengine wetu ndio tunafaa kuwa ma MCA wa mji kama huu. Wengine ma MP. Praise God. Wengine ndio wanafaa kuwa ndio wako na biashara zenye ziko kubwa huku maeneo haya. Wengine ndio wanafaa kuwa na magari yenye inabeba maeneo haya. Praise God.
Amen.
Hebu muulize mwenzako na sasa wewe. Bwana asifiwe. Usimuulize chochote. Muulize sasa wewe, karibu kwenye ibada. Because maandiko inaendelea kusema Jesus Christ akasema, I came so they can have a real and eternal life. I am a good shepherd. The good shepherd. You are 10-10. 10-10. I came so they can have real and eternal life, more and better life than they ever dreamt of. Hebu weka kwa Kikuyu. Ati no niĩ ndokire nĩgetha magĩe na nĩgetha magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Eh? Niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Hebu weka Gĩkũyũ. Gĩkũyũ, not Kikuyu, but Gĩkũyũ. Haya. Niĩ njũkĩte nĩguo magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Weka Kiswahili. Yaani nilikuja ili wawe na uzima na wawe na uzima tena. Praise God. Na ule uzima ndio tunaita the right identity. Ati ulikuwa umeweka gani hiyo? Hebu rudisha hiyo ulikuwa umeweka. Tusome sisi wote watu huko. King'ei ni mwizi kwa Kikamba. King'ei ni mwizi, tuelewe hiyo. King'ei tioka ate ona kana wachana nayo. Wachana nayo maji. Tuikirire ile tukunyita. Mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Praise God. Ati niĩ ndokire nĩgetha magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Ndokire nĩgetha their visions, their dreams zitimie. Praise God. Yesu alikuja ndio arejeshe our lost identity. Jesus came to recover that which we lost, that which was stolen, that which the devil killed, and that which the devil destroyed. Praise God. We need to claim back our identity. Our identity ni kusema now we are living as per the will of God. Tunakaa life kama vile Mungu alikuwa amekusudia tukakae. Ile maono Mungu alikuwa ameweka ndani yako, una implement. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu alikuwa amesema wewe ni tajiri, ukae maisha ya kitajiri. Kama wewe Mungu alikuwa amesema wewe ni business lady, ukuwe na the most selling supermarket. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ushaiona aibu. Kama sisi leo tumechelewa kuja church na my wife. Tukiwa tumesimama kwa stage hivi na katoto tumekashika. Nimeshika katoto hivi na yeye amebebana na babake. Tukingojea gari ikuje. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wapi iliandikwa sisi hatufai ku drive our own car? Ama Mungu is not fair to give us a car. Praise God. We need one. Chama ni kutorea gari. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tũrabatara gakari. Amefurahia, ameona kama umefanya hivyo. Ameona kama umefanya hivyo. Unaona yake. Bwana Yesu apewe sifa. So today ninataka ukienda mbele za Mungu, uende mwambie, unaweza kukata. Uende mwambie.